Kaniaga naenda mjini.
Mungu wangu wewe. Mama, kwani umefanya maamuzi yako kwa haraka haraka hivyo? Alafu hata hujanishirikisha. Shangazi. Sababu hata ungenishirikisha basi tujue hata kufanya, au hata singetokea haya yote. I say. Sasa hebu niambie tutamwambiaje babako akijua? Zai. Nini sasa? Basi usilie. Sasa unalia nini? Ndio limeshatokea. Limeshatokea. Usilie. Hebu nyamaza tu. Nyamaza sasa, unalia nini?
Unasikia huyu mwenzio Pili ni mbishi. Mimi nilimwambia kule mwenzio siku hizi kuna walinzi wa Masai, wakikukuta huko mapanga.
Shogangu si bora ningemkuta hao walinzi nijue naandamana nao vipi. Mama Mwajuma mwenzangu na kibuzi cha watu huko katikati.
Kisha mama huyo.
Jamani.
Yeah.
Mara mimi.
Wow. Nimemnasa vibaya huyu, ndio maana anazaa huyu. Nimemnasa.
Umeshaanza kwa vile hauishagi na pressure.
Sasa huyu tatizo lake huyu aache kudokoa mboga.
Pressure mama.
Nikipika nyama anadokoa. Haya mwao mama.
Unioni au? Sasa hivi kashanichoka jamani. Sio kwa jirani huo.
Sawa. Nikupokee.
Mama. Mbona hujaniamkia?
Mwamkie mama.
Niamkie mara habari jambo.
Mimi nakupokea kila kitu.
Maana ni simu kwenda mbele. Jamani, habari zenu?
Mimi nishawaambia simu yangu ataiharibu hapo.
Safi bwana, za hapa.
Safi kwema.
Naona mmejaa tele.
Tupo kama unavyotujua.
Kama kawaida. Nashukuru nimeenda salama, tumemaliza semina vizuri. Nimerudi salama leo hii ndio hivi asubuhi tumemaliza semina.
Umekaa huko umeanza kung'aa.
Mama, mambo ya pizza huko baga full kujiachia. Kila unachojua wewe takataka zote. Hapa kazi mengine ya uongo.
Yaani mimi anarusha roho hapa, vitu vyenyewe sijaenda kuviona mimi.
Sio mchezo. Mama, shika tu kimeo chako. Unajua kwa simu sikuwezi.
Nishawaambia ataniharibia simu yenyewe ikiita hiyo anakimbia, ndio maana nimemsibua.
Kasha dada atakuja kupokea baadaye.
Kaiba nyama jikoni, simu yangu kachukua imeita kaki. Shangazi.
Haki ya Mungu. Sasa fanya nini mwanangu?
Nakula mambo kwanza shoga. Pia atanitambua nakwambia. Nimechuma maembe yangu kibao kidogo kimbizwa na wale wa Masai.
Haki ya Mungu.
Na pole.
Unajua nimekimbia huko mlimani huko juu. Mama, nimetwanga mbio. Nimefanya mazoezi ya kutosha. Hapa nilipo niko fresh. Umekaa unalea tumbo tu. Hivi unaleta shangazi yako sasa hivi natoka mazoezini. Hata kujichangamsha mama.
Yaani mimi mtoto huyu vile ninakula atatoka tu. Mazoezi.
Okay, tuachane na hayo mama. Sasa nikwambie shangazi yangu. Mimi nina kidogo nataka kukupa. Wewe sasa hivi ulipo umeshakuwa ni mtu mzima. Tena ni mtu mzima ambaye unatarajiwa kuitwa nani? Kuitwa mama. Upo? Sawa. Inatakiwa akili zako sasa hivi ziangalie mbele zaidi, yani zikomae. Sawa? Nyumbani kule kijijini, kumbuka kwamba umemwacha mdogo wako Taifa. Yeye anakutegemea wewe kwa sababu ndio mkubwa. Na mkumbuke kwamba mama yenu alishafariki. Unajua hiyo? Pole, najua umeumia. Lakini mama, tuliza kichwa, utajifungua vizuri, utalea mtoto wako, utasaidiana vizuri, sawa? Maisha ndio haya haya. Pale utakapokwenda kuja kushindwa mama, nishirikishe mimi shangazi yako, tusaidiana. Sawa? Tuliza kichwa.
Usijali shangazi.
Hamna shida. Nashukuru kwa umenielewa. Okay, basi usiwaze sana.
Nimekuelewa.
Twende nyumbani kupumzika ndani.
Hapo unafikiri naenda ndani? Namsubiria huyo Pili.
Mpaka aje kunieleza alipopeleka maembe yangu. Wala usijali, mimi nakuja sio muda mrefu.
Maembe si hapo ndani mama.
Sasa mimi nataka yalochumwa leo leo bwana.
Yale chumwa ndio sio kesi, si atakuja atakuta ndani. Twende.
Namsubiri.
Acha bwana mambo yako. Sasa unajua macho ya watu mengi sana bwana. Ukalale. Mali
Shangazi. Tayari nishajiandaa.
Mshajiandaa? Mko fast hata mchelewe. Jamani, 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 jamani.
Ndio naenda tena hivi, nishajiandaa mwenyewe, mwanangu kalala hapa.
Kavivu kababu jamani. Oh, jamani, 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 jamani. Bibi. Acha ujinga bwana. Usalimie mdogo wako.
Haina shida.
Maana zini atafurahi. Sio atafurahi vipi?
Taisa atafurahi kweli kuniona.
Sana sana sana.
Mwenyewe nimemkumbuka sana.
Jamani, kavivu kavivu.
Kavivu.
Kama mamake.
Mimi siku hizi nimeacha uvivu shangazi.
Wewe kidogo afadhali kwa sababu sasa hivi ushakuwa mtu mkubwa tena. Unarea.
Mwambie bibi bye.
Nisiwacheleweshe. Jamani wewe. Natamani wewe uende kwanza umwache hapa.
Mchovu.
Kwanza wabata.
Yaani sisi kwa kusema kweli kujinsi ya kufuga bata hatuwezi.
Naweza.
Bata mavi ndembe ndembe namna hii.
Sasa ndio. Ha! We. Zai mama.
Baba.
Allahu akbar. Mikono ya Asumani hii. Ah, umejitahidi mwanangu.
Asante.
Tokee mwanetu huyo ndio yule nilikuwa nakwambia.
Haya mama, haya.
We.
Okay mama. Karibuni.
Mama kwanza pole kwa safari.
Asante. Za hapa.
Kaa kwanza basi mama. Kaa hapo. Yalla.
Asante.
We. Mama, haya za huko utokako.
Salama za hapa.
Hapa kwema.
Haya, za huko mama.
Salama mama. Hapa sijamuona Taisa, yuko wapi?
Kwema kabisa.
Taisa bwana, alhamdulillah, amekuja mjomba wako hapa. Basi ameniomba, basi amemchukua. Huyu ndo mama yako wa sasa.
Karibu sana.
Mama nashukuru kufahamu.
Huyu mwanangu nilikuwa nakwambia siku zile ndo huyu sasa. Shangazi yako nayo ya jambo.
Jambo.
Kwa hiyo huyu ndio Zai.
Sasa nini? Wa kike wa kiume?
Huyu wa kiume Mateso.
Oh,
Huyu wangu mimi. Wow, mume mpya.
Mpya bwana, sijui mume utajua mwenyewe.
Mzee Mzalamu basi tena. Cheki kitu hiki.
Hapa tu nitacheka nayo jino pembe.
Anaitwa nani mama?
Anaitwa Mateso.
Anaitwa Mateso.
Oh, si shida sasa kwenye hilo jina. Lakini mwanamume mateso haya.
Okay. Jina zuri sana.
Nzuri mimi naona baya.
Ila lisije likafanana make majina nayo.
Yanaumba.
Mama nina kiu hapa, ngoja niende nikanywe maji kwa sababu ndani napajua vizuri.
Haina shida ndio.
Haina shida mwanangu, ni tukanywe mama.
Yeah.
Kuwa huru mama.
Ukiingia pale pale mtungi unapokaaga kwa hapa kushoto. Mateso, huyu Mateso utakuwa naye mimi kwa sababu wa kiume.
Ngalile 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 kuno nengolo yangu ngalile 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 kunone ngolo yangu ngalile. Ngalile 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 kunone ngolo yangu ngalile. Ngalile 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 kunone ngolo yangu ngalile. Ningalile mama. Ngalile kunone ngolo yangu ngalile. Ningalile mama. Ngalile kunone ngolo yangu ngalile. Ningalile ngalile ngalile kunone ngolo yangu ngalile. Ningalile ngalile ngalile kunone ngolo yangu ngalile. Ningalile mama. Ngalile kunone ngolo yangu ngalile.
Yaani huu ni uchulo kabisa. Nimevuka nguo kiasi kikubwa mimi. Yaani Zai wewe wakuniambia mimi uchawi, unaniambia yaani wewe unanishika mimi uchawi babako. Kama mimi ni mchawi, kwa nini singekuua tangu upo kichanga? Eti nikuache mpaka na wewe unapata mwenzio. Yaani mimi mjukuu wangu, kisha yeye ndio nikuangamize nikuue mimi.
Yaani endapo ningekuwa nimesimuliwa na mtu basi ningeamini kweli huyo mtu kanidanganya. Lakini nimeona kwa macho yangu mimi baba na mama nyinyi wachawi. Mnanilogea mwanangu mimi. Hivi kweli baba hakulogea mtoto wangu na mama?
Bazai. Zai anaweza kanitusi mimi? Zai unaweza kaniambia mimi mchawi? Ama kweli watoto wa kufikia hawana fadhila.
Sasa Zai, ninachoweza kukwambia, hii tabia ya kunishika mimi uchawi, halafu unamshirikisha na mama yako, nyumba itakushinda.
Tena baba, naomba niwape onyo kabisa. Yaani mwanangu akizulika, yani mfanye kote lakini mwanangu asizulike. Mwanangu akipata lolote tatizo baba, yaani baba na mama wote mimi nakufa na nyie.
Sasa ninachoweza kukwambia, kama wewe tafuta waganga waje kunitoa mimi uchawi.